Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, ndio nahodha wako kwa nyakati hizi. Yako mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kubisha hodi kwenye klabu ya Young Africans. Mambo ni mengi na mambo ni mazito kweli kweli. Hatimaye rasmi CAF yamtupa Morocco rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, na hivyo ndivyo ambavyo wananchi wanatakiwa wapokee kwa mikono miwili baada ya rais wao kutupwa Morocco. Sio Morocco ya Dar es Salaam, hapana, kutupwa nchini Morocco. Sasa karibu ili tukujuze undani wa taarifa hii na nini hasa ambacho kimesababisha rais huyu wa klabu ya Yanga kuondolewa Dar es Salaam na kupelekwa nchini Morocco. Mambo vipi mzee wangu Katalambula?
Safi safi, nipo vizuri.
Uko vizuri Katalambula Yusufu? Kama jana, kama kesho na kama leo, yaani kila siku moto ni ule ule.
Mm. Kama leo ya. Mm.
Bana, lakini kabla hatujazungumza chochote, iko pia taarifa njema hapa kutoka Bati Quality, kwa sababu hawa ndio ambao wanatuwezesha sisi kuzungumza kwa madaha makubwa kweli kweli.
Yes.
Hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga pia bwana zinapatikana.
Mm. Okay.
Gharama zake ni nafuu, alafu pia ukinunua utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania.
Mm. Mm. Okay. Tanzania.
Waranti yake pia ina muda mrefu ndugu yangu, miaka 10 ya uangalizi.
Mm.
Unanunua bati wewe, alafu yule binti yako yule anakuja kutamba nayo, yani kama vile amenunua yeye, kumbe alinunua Katalambula Yusufu.
Mm. Mm. Tamba nayo. Mambo vipi?
Uko vizuri?
Yeah.
Bwana sawa, Katalambula Yusufu.
La.
Nadhani kuna taarifa hapa za rais wa klabu ya Yanga ambaye pia ni rais wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Said.
Mm. Afrika, yes. Said.
Umeelewa vizuri kutupwa Morocco.
Yep. Mm.
Umeelewa vizuri? Sasa Morocco ziko mbili, usije tukawachanganya watu.
Ndio.
Lazima tuanzie na neno nchini Morocco.
Sema Morocco Morocco. Sasa kusema Morocco unaweza kujua Kinondoni.
Watu wanaweza jua Morocco ya nani, ya Kinondoni.
Ya Kinondoni eh. Alafu katupwa.
Huku imekuwaje?
Vipi watu wanaojulikana? Eh.
Kwa nini atupwe Morocco?
Mm.
Kwenye zile lugha za magazetini pale unaweza kaandika kwamba Engineer Hersi Said atupwa nchini Morocco.
Mm. Atupwa Morocco. Mm.
Unasikia labda CAF yamhamisha Engineer Hersi Said yamtupa Morocco.
Mm. Sahi. Vichwa vya habari.
Vichwa vya habari tata hivyo. Lazima usome gazeti ujue kuna nini.
Toba.
Toba Engineer Hersi Said.
Ah. Nini kimemsibu?
Bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Ndio, tutazame hiyo taarifa kwa upande wako, inatakiwa utujuze kwa kina.
Yeah. Mm.
Unadhani nini hasa ambacho kimetokea? Watanzania wanataka wafahamu, lakini wapenzi wa Data Sports ambao pia wako nje ardhi ya Tanzania wanataka wajue kwa nini engineer huyu Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Yanga na rais pia wa vilabu vyote Afrika amehamishiwa Morocco.
Mm.
Yaani Morocco anakwenda kufanya nini na kule nini hasa ambacho kitampeleka na kwa nini CAF imeamua kufanya hivyo?
Yeah. Mm.
Karibu utujuze Yusuf Katalambula.
Miaka miwili ama mmoja na nusu iliyopita kulikuwa na kikao ambacho walikuwa wanadiscuss kuangalia maslahi ya vilabu.
Yes.
Yupo rais wa shirikisho la mpira wa miguu CAF kwa maana Motsepe, lakini pia huyu anashughulikia masuala mizima ya football kwa maana timu za kimataifa lakini pia za klabu.
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini katika vikao vyao wakaona pia kuwe na sehemu ya discussion kwa hivi vilabu.
Yes. Ndio.
Ndo akaona waje na hilo wazo kwa maana rais wa vilabu vyote barani Afrika, na kulikuwa na kikao ambacho kilifanya uchaguzi na baadaye Engineer Hersi Said akashinda kwenye hicho kikao.
Yeah. Okay.
Baada ya kushinda akatambulishwa rasmi kwamba yeye ndo rais wa vilabu vyote barani Afrika, yes, ikiwemo Young Africans, Simba na huko kote barani Afrika.
Rais wa vilabu vyote barani Afrika, very sure Katalambula.
Na tukaona pia kuna baadhi ya mikutano akawa anahudhuria, lakini pia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinahusu klabu akawa anavifanya. Lakini baadaye maneno akaja kuwa mengi ama maswali akawa mengi, anajiuliza, sawa ni rais, maana ukisema rais ni cheo kikubwa sana, lakini inakuwaje rais hana ofisi?
Yes.
Yaani tunaambiwa tu rais wa vilabu, mambo alikuwa mengi
Bwana, mambo yalikuwa mengi kweli kweli. Kwa nini Engineer Hersi Said, rais wa vilabu vyote Afrika, hana ofisi?
Ndio hana ofisi ya inakuwaje?
Watu walizalau cheo chake.
Au ndo cheo cha kupeana na kadhalika.
Unaelewa eh?
CAF pia wakaona kwamba ipo haja pia ya kuwa na ofisi ya rais kwa sababu sawa, teknolojia imeendelea sasa hivi, unaweza ukawasilisha jambo lako kwa kutumia email na kadhalika pasipokuwa hata na ofisi.
Very sure Katalambula. Yes. Yes.
Yaani simu tu inaweza kuwa ofisi ama laptop inaweza kuwa ofisi, lakini kuna zile kesi ambazo lazima iwe physical, yani kwa maana Face to face, unakuja unazungumza na kadhalika, vinahitajika.
Yeah. Yes. Ndio.
Sasa kama vitu hivyo vinahitajika, ofisi hauna, tunafanyaje?
Ndio. Au na utazungumza na watu wapi? Ama mtakutana Magomeni Kagera pale mkae kwenye kijiwe cha chai.
Nazungumza na watu wapi? Mtakutana wapi? Mkae mnani ukaona sio kweli. Kwa hiyo CAF wakaliangalia na rasmi sasa wakaona shirikisho la soka la mpira wa miguu kwa maana CAF, makao makuu yake yapo Misri.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo katika hilo wakaona tuipeleke Morocco, na ukiangalia taifa la Morocco msimu huu lina hosti michuano ya AFCON, lakini pia wamepata nafasi wao wakishirikiana na Portugal pamoja na Spain kuandaa World Cup kwa maana kombe la dunia.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni sehemu ambayo ni sahihi na wana miundombinu ya kutosha, lakini pia wamejithibitishia kwamba ni sehemu sahihi ambayo wao wanaweza wakaweka ofisi ya rais wa vilabu vyote Afrika.
La dunia, okay. Mm. Ya rais wa vilabu vyote Afrika, Swadakta,
Yes, kwa hiyo ofisi imekamilika na Engineer Hersi ametupwa huko nchini Morocco na ameshakabidhiwa funguo za ofisi.
na ameshakabidhiwa funguo ya ofisi yako.
Bwana, hii ndo ofisi yako, ya utakaa hapa
Umeelewa vizuri eh? Kwa ni mwendo wa mwewe Engineer Saidi kwenda Morocco na Dar es Salaam ni kama vile anatoka Gongo la Mboto kwa kina Cisco anaenda Mbagala kwa kina Katalambula, au anatoka Morogoro kwa kina Cisco anaenda Tabora kwa kina Katalambula.
Yes, yes. Yes, sahihi.
Shughuli ni nzito kweli kweli bwana.
Yep.
Hivyo ndivyo ambavyo Yusuf Katalambula anatuambia rais wa klabu hiyo ya Yanga Engineer Hersi Said, nini hasa ambacho kimempeleka Morocco, kwa nini CAF amtupe Morocco na mambo yatakuwaje ndani ya ardhi ya Tanzania. Ikumbukwe yeye ndio rais wa klabu ya Yanga na huyu amekuwa chuma kweli kweli cha kutumainiwa, kama si chuma cha Mjerumani basi kinaweza kikawa ni chuma cha Mwingereza ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu huyu amekuwa ni muhimili mkubwa mno ndani ya timu ya Yanga. Tutazame sasa faida ambazo zinaweza zikapatikana kupitia yeye kuwa rais wa vilabu, kwa sababu watu wanajiuliza Yanga sasa itafaidika nini? Simba na yao itafaidika nini? Ama vilabu vyetu vya Tanzania kina Namungo nini vitafaidika nini? Hapa tunakujuza, ndio maana tumekuambia Data Sports bwana, no bla bla. Cha msingi endelea tu kuwa nasi alafu nasalia ili upate mambo mazuri kweli kweli. Popote pale kuyapata ni ngumu kwa sababu sisi tunazichakata kabla ya kukupa wewe taarifa. Katalambula Yusufu, tuambie namna gani sasa vilabu vyetu vya Tanzania vitanufaika kupitia Engineer Hersi Said, kwa sababu yeye ni rais wa vilabu vyote, lakini mcheza kwao utunzwa.
Naam. Utunzwa. Yes.
Karibu Katalambula Yusufu.
Faida zipo nyingi sana, tukisema tuzungumze tunaweza tusimalize, lakini tutaangalia zile faida ambazo basics, yani zile ambazo zinaonekana tu kwa macho.
Ndio. Yes. Very sure Katalambula.
Faida ya kwanza, nakumbuka msimu ambao Simba anashiriki michuano ya CAF Confederation Cup, kulikuwa na mchezo wao dhidi ya US Gendarmerie, ambao mchezo ulichezwa saa 4 usiku, na ndio pengine naweza nikasema ndio mchezo wa kwanza kuchezwa mida hiyo ya saa 4 usiku kwa vilabu vyetu.
Yes. Yeah. Yes, saa 4 usiku, okay.
Yes.
Ndio.
Meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo kwa maana Ahmed Ali alizungumza akasema kwamba tulifanya jitihada kubwa sana kuomba mchezo usichezwe mida hiyo kutokana na mazingira halisi ya nchini kwetu, na baadhi ya vitu ambavyo waliviorodhesha kwenye ile taarifa ama barua ama maombi ya kuiombea CAF, lakini isivyo bahati inasemekana kwamba taarifa ile sijui ilichelewa kutumwa ama labda haikupewa kipaumbele, kwa sababu pia kulikuwa na RS Berkane ya nchini Morocco pamoja na ASEC Mimosas, ambao RS Berkane kwao wenzetu Afrika Kaskazini mida saa 4 hivi wao kwao inakuwa bora bora zaidi.
Yes. Yeah. Okay. Ndio. Ndio. Yeah.
Pengine labda tunaweza tukapishana labda masaa, lakini kwetu sisi wao kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 kwao inakuwa bora zaidi, lakini sisi mida ya saa 10 hivi 11 inakuwa bora zaidi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo inavyoonekana kwamba wao walipata kipaumbele na mchezo ule ukawa saa 4, kwa sababu mchezo wa mwisho wa makundi lazima wote mcheze kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuna baadhi pia ya vitu ambavyo mnavihitaji, mnatuma taarifa, lakini kama mna watu kule nakuwa na kipaumbele.
Yes.
Unaweza pia ukaoanisha kile ambacho kimetokea kwa Mamelodi Sundowns na Young Africans msimu ambao umemalizika, goli la Stefan Kiazizi, mazingira ambayo limekataliwa.
Yes, Young Africans, yeah.
Inaweza isiwe hivyo, lakini watu wakiona tu uwepo wa Rais Motsepe ni South Africa na alishawahi kuwa rais ama mmiliki wa Mamelodi, ya mchecheto, bwana timu hii kuna kigogo, kwa hiyo
Hata marefa kuna wakati wanaingia mchecheto kwa sababu wanajua bwana hii timu hii kuna kigogo hapa. Alafu na kwa hiyo na sisi unataka utuambie Katalambula Yusuf kwamba timu zetu zikicheza unajua bwana rais wa vilabu vyote hivi anatokea Tanzania.
yupo hapo.
Sasa tukiziminya hizi timu za Tanzania hizi huenda tukakosa ugali na uraji.
Yes. Kuna shida. Yes, kwa hiyo itatufavor mtazamo.
Ni mtazamo tu, lakini haiwezi kuwa hivyo, lakini mtazamo.
Yes, lakini pia kuna hata wakati wanachezesha vipira hivi hatua ya robo finali tunakumbuka
Tunakumbuka ile Young Africans anapangiwa nani? Mamelodi anakuja anatolewa chini.
Mamelodi kipira kinatolewa chini, yani unaona.
Yaani kile cha Mamelodi kimetolewa chini.
Na wakati ule timu ambazo ukiziangalia kidogo Young Africans walikuwa wanaonekana dhaifu. Kwa sababu hata jinsi alivyopita pita kwenye makundi ilihitaji ile mechi ya mwisho kwenye head to head na kadhalika. Kwa hiyo kwa timu ambazo zilikuwa zinaonekana walao hazina historia nzuri ni Young Africans.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kama mazingira ambayo amechezeshwa.
Yes.
Hatusemi kwa 100% kwamba uwepo wa rais ndio umechangia, lakini kikawaida tukifikra tu za kawaida unaweza ukahisi hivyo.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo pia kunakuwa na misaada ambayo inakuja kutoka FIFA au CAF au ambao wanatoa, ukiwa na mtu kule kuna favorites ambazo unakuwa unazipata. Kwa hiyo mimi nafikiri vilabu vyetu vya Tanzania vitakuwa vinanufaika na kuhitaji kitu kutoka kwa Engineer Hersi, mtu ambaye mnamjua, mtoto wa nyumbani, inakuwa ni simple tu ya rahisi, lakini tofauti na kumapproach mtu ambaye labda mtu amumjui ya Morocco, alafu nye
Ndio. Inakuwa ni rahisi. Hamumjui. Labda rais wa virabu Afrika angekuwa anatokea Maroko huko. Unaelewa vizuri eh? Sasa mnamwambiaje bwana rais, hebu tusaidie kutuombea hata 1 2 3, ama sisi tuna shida 1 2 3, hebu tupambanie hili, inakuwa ni ngumu.
mbili tatu kama ile ambalo limetokea juzi la Simba, walifungiwa michezo miwili.
Yes.
Kwa ile kuombaomba na kidogo karibu wao Simba waliokuwa nao wakapunguziwa adhabu.
Yes, sasa unajikuta mna mtu pia.
Unajikuta una mtu ambaye kidogo mnagusa taarifa ambazo si rasmi, inasemekana pia Barbara Gonzalez kuna nafasi fulani ambayo yupo kule CAF, ingawaje bungeni kuna ile viti maalum kule kuna kacheo fulani anacho ambapo wao wenyewe hajaweka rasmi.
Yes.
Nafikiri pia haya ambao wanapitia Simba wanamtumia zaidi Barbara Gonzalez.
Barbara Gonzalez.
Yeah, ndio maana unaona Simba kapunguziwa adhabu, Simba sijui nini.
Lakini
Kuna namna ambayo wanamtumia. Yeah.
wanamtumia Katalambula Yusufu bana. Leo wakati nipo njiani nakuja Data Sport hapa, kuna sehemu nilisimama bwana, umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Nilisimama, nilikuwa nanunua oil kwa ajili ya chombo changu, umeelewa vizuri eh? Ili baadaye nipite nikabadilisha oil.
Yeah.
Sasa pale dukani nikamkuta yule mdau bwana ni wa Data Sports, umeelewa vizuri eh? Muuza ile vifaa nani eh, bwana nisaidie oil bwana.
Ndio, ndio. Yeah.
Akanisaidia yule, lakini akaniuliza swali bwana, bwana wewe si ndio sisi? Nikamwambia yes. Bwana sasa Engineer Hersi yule ni rais wa nani, na yule Engineer Hersi ni rais wa Yanga.
Ndio.
Unaona vizuri? Hivi sasa unavyoona yule sasa atakuwa anatumiza sisi Simba, mimi shabiki wa Simba. Unaona vizuri, atakuwa anatumiza. Unaona vizuri eh? Hivi imekaje? Unadhani ni Engineer Hersi kweli labda kwa mamlaka alionayo anaweza labda kuiumiza Simba? Kwa sababu sasa sisi tunatarajia, kwa sababu kwa kule timu zote za nyumbani, sio Simba, sio Yanga, sio Azam, sio Namungo, sio yani, kidogo zitakuwa zimepata mwakilishi na mtetezi.
Yeah. Yeah. Mimi nafikiri lazima pia watu watambue kile sio cheo cha milele na sio cheo kwamba mtu anaambiwa Engineer Hersi utakuwepo.
Ndio.
Kuna kupiga kura na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo bado sijaingia in deep kujua unakaa kwa muda gani, ima miaka 4, 2, 3 na kadhalika. Lakini Engineer Hersi naye katika uongozi wake lazima pia atatambua kwamba itafika muda pia muda wangu mimi utaisha.
Okay.
Ukishaisha, kama nitahitaji kuendelea tena hapa, kuna masuala mazima ya kupiga kura.
Ndio.
Kama nimeiumiza timu moja, unadhani mimi nitaendelea kuwepo hapa? Inakuwa sio kweli. Kwa hiyo nafikiri yeye katika uongozi wake atazibeba.
Okay.
Alafu pia mafanikio ya Simba yatamnufaisha yeye kwa sababu pia ni rais. Leo hii tunamwongelea Wallace Karia.
Yes.
Amekuwa na mafanikio bora sana. Mafanikio gani? Kwenye uongozi wake Young Africans amecheza fainali, Simba amecheza robo fainali za kutosha, timu yetu ya taifa ya Tanzania imeingia AFCON, yes, na kadhalika.
Anafanya vizuri, amecheza fainali, yes. Yes, timu ya taifa imeingia AFCON mara ngapi? Si mara mbili sijui. Umeelewa eh?
Yes. Kama kile ambacho kinazungumzwa sijui labda Wallace Karia anaipendelea Simba na kadhalika. Haya, kama unainyonga Young Africans na inafika fainali, zile sifa zinaenda kwa nani?
Kwa Karia inaonekana uongozi wake uko madhubuti na watu wa mpira wanawekeza, kwa sababu wanaona aliyoko madarakani yuko sahihi na huyu anaweza akatetea maslahi yetu, kwa sababu kama shirikisho lieleweki, hakuna tajiri anaweza kuweka pesa yake Katalambula.
Kwa Karia. Kwa hiyo upo madhubuti, wanawekeza. Yes, yep. Yupo sahihi. Yeah. Ndio.
Sasa najua hivyo, wewe unaweza kuweka mkono kwenye mdomo wa mamba, tunaona zinapotea, lakini unaona hapa kila kitu kimenyooka, kiko vizuri, wacha tuweke mpunga tupate pesa.
Sahihi. Hapana, siwezi kuweka. Yes. Kimenyoka. Yeah. Pesa ya. Kwa hiyo na mimi naona hataweza kuiumiza tena, pengine inaweza akaipendelea zaidi Simba kwa sababu sisi ni binadamu.
Very sure.
Yaani kibinadamu tu, tuseme binadamu.
Yes.
Mfano wewe Cisco, labda wewe unatoka hapa Data Sports, ndio unachaguliwa, labda unakuwa Meneja ambaye unasimamia labda TV zote, ushaona eh? Labda kuna TV ambayo hatuna mawasiliano mazuri na sisi labda.
Na Data Sports ndio.
Mimi nafikiri kwa kweli Data Sport unajua ni nyumbani, favorites unaweza ukawapa wale ili wale waamini kwamba wewe upo nao. Mimi naamini iko kinaweza kati.
Yes.
Yaani Engineer Hersi anaweza
Yaani Cisco leo labda nimepata nafasi ya kusimamia ama kuzimonetize TV zote za Tanzania, ziwe zinaleta maudhui mazuri, zikizingua mimi ndo nazilima, tuseme TV zote za nani, yani za Afrika.
yeah. Afrika.
Kama za Tanzania zinakosea, lazima unazionya. Naambia bwana sikilizeni.
Unazionya bana. 1 2 3.
1 2 3 hii sio sawa. Okay, ni hivi na hivi na hivi na hivi, mambo vizuri.
Hivi sahihi ndio inavyokuwa. Yeah.
Lakini huko wapi wapo wamezingua, natimiza wajibu tu.
Unakula kichwa. Yeah, unakata. Kwa hata Engineer Hersi naye anaweza akakaa akaona ili Simba waamini na wajue kwamba mimi nipo kwa ajili ya wote. Unaweza kujikuta anaibeba zaidi Simba kwa sababu hana haja ya kuiaminisha Young Africans.
Yes. Yes, kuliko Young Africans.
Tayari ameshafanya makubwa. Lakini ana muda sasa kuwaaminisha Simba kwamba mimi ni kiongozi wa wote.
Yeah, okay. Kwa kuaminisha wanasimba kwamba mimi ni kiongozi.
Tena pengine inaweza ikafika mbali ukajikuta hata urais wa Young Africans akajitoa akaja kuchaguliwa mwingine.
Yes.
Kwani ya Babla si alianza hivi hivi, kachaguliwa huku huku huku, mwisho wa siku kanyanyua mikono kaja mwingine.
Hatari hiyo.
Kwa hiyo mimi sidhani kama anaweza kainyonga Simba Sports.
Bana, sawa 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 na sawia kweli kweli. Bana, mambo ni mazito kweli kweli, lakini wakati tunazungumza hapa wanatupa nguvu kubwa ni Jaba Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo kwa sababu mizigo yako itafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini cha kufurahisha zaidi bwana, mzigo wako utafika kwa usalama. Alafu usalama tuachie sisi, wewe tupe tu mzigo wako tukusafirishie. Mambo ya usalama utakuwa juu yetu. Sio unasafirisha mzigo unatoka China unafika Dar es Salaam kama umesafiri na basi mzigo na vumbi kila kona. Hapana, sisi tunahakikisha usalama wa mzigo wako, alafu unafika kwa ustandard, yani standard inakuwa bora kweli kweli. Kwa hiyo piga simu nambari ambayo unapata kuona hapo chini ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Nyakati zote hapa tumezungumza mimi pamoja naye Bwana Yusuf Katalambula, tumezungumza mengi na mazuri. Umeelewa vizuri eh?
Yes, yeah.
Tumezungumza mengi na mazuri.
Na mazuri.
Labda una chochote cha kumalizia
Sina cha kumalizia.
au una cha kumalizia? Na mimi hapa nataka nikitoka tu nipigie Engineer Saidi ili niweze kumueleza vizuri mambo ambayo tumeyasikia kuhusiana na yeye huko.
Yeah, sina cha kumalizia.
Maana ashasafiri bwana, yuko huko nani Morocco.
Kwani si ashasafiri hapo? Morocco.
Yeah.
Sawa.
Bana, sawa, nyuma ya kamera ni Kanzale. Mimi naitwa Cisco, lakini hapa niko na Yusuf Katalambula. Itosha kusema waila lika ma salam.